Pointi chache zinazoonyesha ya kwamba Yesu ni mwamba. Sema amen. Unajua hao wanaosema kwamba Yesu ni wa kawaida hawajamjua. Acha nikupe vitu vichache vinavyoonyesha ya kwamba Yesu hakuwa mwanadamu wala sio mtu, bali ni Mungu mwenyewe. Sikia nikwambie, jambo la kwanza, namna ambavyo amezaliwa. Amezaliwa katika hali isiyoelezeka, katika hali ambayo si ya kawaida. Sema amina kubwa. Nikwambie kitu, niseme. Sikia nikwambie, Biblia imesema kwamba ilikuwa mwezi wa 6, malaika Gabrieli akamtokea mwanamke bikira. Sikia bikira, sema bikira, sema bikira, ambaye alikuwa bado hajakutana na mwanaume yeyote. Akamwambia, mwanangu, utazaa, utachukua mimba, ukichukua mimba utazaa mtoto, na huyo mtoto utamwita Yesu. Mariamu akasema, Baba, mbona sijawahi kumjua mwanaume? Lakini akasema, itakuja nguvu itokayo juu itakujulia, ikikujulia utakamata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sikia nikwambie, kama kuna nabii yeyote aliyewahi kuwepo, aliyepo, atakayekuwepo, aliyezaliwa na bikira, ukimleta hapa na acha kuhubiri, ni Yesu peke yake. Hili ni ajabu la kwanza ambalo linathibitisha ya kwamba Yesu si wa kawaida, mtu ambaye ametoka kwenye tumbo la mwanamke ambaye alikuwa bado hajamjua mwanaume. Sikia nikwambie, manabii wote, mitume wote walizaliwa mababa na mama, isipokuwa ni Yesu peke yake. Sema amina kubwa. Haya katakataka. Haya, nikupe ajabu lingine, nikwambie kingine, jambo lingine ambalo linathibitisha ya kwamba huyu Yesu hakuwa kawaida ni namna ambavyo ameishi. Biblia imesema kwamba yeye hakuonekana na dhambi yoyote wala hakufanya dhambi yoyote mpaka anaondoka. Mitume wote, manabii wote, wakuu wa dini wote, hakuna ambaye ameondoka bila kufanya dhambi. Hata mimi hapa nilizifanya sana, lakini Yesu akaniwahi. Aliponiwahi akaniokoa. Amen. Bado tuende nikupe ajabu lingine, nikupe ajabu lingine inayothibitisha ya kwamba huyu Yesu sio mwanadamu, si wa kawaida. Biblia imesema kwamba tuangalie kwanza, siku moja Yesu anafundisha, alikuwa akifundisha akawaambia wanafunzi wake, alikuwa amekaa kwenye boti au kwenye meli sijui, amekaa kwenye maji, akawaambia wanafunzi wake, akawaambia tangulieni, mimi nitakuja nyuma. Unajua nini kilitokea? Biblia imesema kwamba walipokuwa wanaondoka, Yesu akatoka hapo akaenda mlimani, akaenda kuomba. Wanafunzi wake wapo kwenye maji. Walipofika katikati, hebu sema katikati, sema katikati. Biblia imesema kwamba bahari ikachafuka, mambo yakavurugika, bahari ilipochafuka, wow, wakaanza kuogopa, wakasema tunaishi na bahati mbaya tumemwacha Yesu nyuma. Wakati wanalia wanaomboleza, wakamwona mwamba anatokea, anatembea juu ya maji. Ni nabii yupi? Ni mtume gani aliyetembea juu ya maji? Hayupo na hatatokea isipokuwa ni Yesu peke yake. Nikupe ajabu lingine, nikwambie tena, kifo chake. Sema kifo chake.
Kifo chake.
Naipenda injili sana, haleluya. Yaani haya ndio maisha yangu, napenda injili. Sikia nikwambie kingine. Biblia imesema kwamba Yesu Kristo walipomkamata kwa ajili yangu mimi na wewe, wakampiga sana. Walipompiga akawa tabani, wakamweka msalabani. Wakamweka msalabani. Sikia nikwambie, mitume, manabii na watu wote, wachungaji, kila mtu roho yake ilichukuliwa. Yaani alipokufa roho yake ilichukuliwa. Yaani kuna mtu, kuna kiumbe kinakuja kinachukua roho.
Tunamuitaga Isaya mtoa roho, si ndio jamani? Sikia nikwambie ajabu la Yesu. Biblia imesema kwamba walipomkamata wakampiga wakamsulubisha msalabani, ilipofika saa 6, ajabu la kwanza ambalo linathibitisha ya kwamba huyu mwamba hakuwa kawaida. Jambo la kwanza, Biblia imesema kwamba wakati yuko msalabani akasema imekwisha, imekwisha. Alipotamka hivyo, unajua nini kilitokea? Alipotamka imekwisha, Biblia imesema kwamba ghafla, ilikuwa ni mchana saa 6, jua ni kali kabisa, linaumiza. Biblia imesema kwamba ghafla ikaingia giza nene, gani kukawa usiku. Ilikuwa saa 6, kukawa usiku, alafu ni giza ambalo hata ukitembea haumuoni jirani yako. Hili ni ajabu kubwa sana. Sijawahi ona nabii wala mtume yeyote siku anakufa likatokea giza, isipokuwa ni Yesu peke yake. Sema amina.
Amen.
Bado. Nikupe ajabu lingine. Nilipotokea ile giza nikaanzia saa 6 mpaka saa 9, Biblia imesema kwamba mara ghafla, hebu sema ghafla, sema ghafla, likatokea tetemeko. Ayayayayaya, huu ni mwamba mmoja na kufa. Unajua kwa nini litokea tetemeko? Nikupe sababu. Sababu ni hii hapa. Ardhi ilikuwa inamjua ya kama huyu ni baba yangu, huyu ndiye aliyeniumba, ninamuhifadhije mimi? Nimuhifadhije aliyeniumba? Kwa nilipoona kwamba na kanuni mtu akifa ni lazima azikwe ardhini. So ardhi iliposikia ya kwamba anakuja mwamba aliyelitengeneza, ikasema hapana, hapana. Wakati inatikisika pale, ni ardhi ilikuwa inasema no, no, huyo hatumuwezi kumhifadhi, hatumuwezi huyo. Sikia ajabu lingine, wakati tetemeko imetokea, Biblia imesema kwamba mara makaburi yakafumuka. Kuna watu walikuwa chini, shetani amewakamata, amewafungia kule chini. Alipokufa Yesu, mwamba alipokata roho, Biblia imesema kwamba yakaibuka makaburi, yakapasuka pasuka, makaburi ya watakatifu wote wakapaa mbinguni, waliokuwa wamefungwa chini. Sikia habari njema ni hii hapa, ya kwamba siku ya leo yeyote aliyefungwa kwenye makaburi ya kichawi, yupo Yesu mahali hapa, anakufungua katika jina la Yesu. Sema amina kubwa, sema amina kubwa. Ayayayaya.